Karibu katika kliniki ya maombi kwa wewe mama mjamzito. Ninaamini ya kwamba maombi yatakuwa dawa kwako. Maombi yatakuwa ulinzi kwako. Najua nyakati za ujauzito zina mambo mengi, zina vita nyingi, zina maudhi mengi na changamoto mbalimbali, lakini Mungu anatusaidia. Kwa kuwa ulichokibeba kimetoka kwa Mungu, basi Mungu atakusaidia kuweza kulitimiza kusudi ulilolibeba. Weka mkono kwenye tumbo lako. Mungu Baba, ninaomba kwa ajili ya mama huyu. Najua ndani ya tumbo lake amelibeba kusudi. Anapitia changamoto mbalimbali, lakini uko Mungu unaweza kumlinda. Naomba ulinzi juu ya kiumbe na mtoto aliye ndani ya tumbo hili. Ninaenda kila kinyume na kila madhaifu ya adui. Naenda kila kinyume na kila nguvu za giza. Taarifa mbalimbali ambazo wamezipata hospitali au wamewahi kusikia, roho za kurithi nazikataa na kumtenga mtoto aliye ndani ya tumbo. Kila nguvu za giza nazikemea. Roho ya hofu, roho ya vitisho naikataa, na kuombea Mungu akupe ujasiri mtoto aliye ndani ya tumbo hili, na kuombea ukawe baraka baada ya kuzaliwa. Nakataa roho ya mauti, nakataa roho ya uharibifu wa mimba, nakataa vitisho vya shetani, nakataa mipango ya giza isikupate, na kufungua kila kifungo ambacho kinakufuatilia, kila roho chafu ambayo umewaipitia nyuma inayokufuatilia na ikataa. Kama kuna maagano au kuna mapito ambayo wazazi wako waliokupitia na wewe yanakufanya uyapitie au yakufuatilie, na amuru hayo mapito yasikupate. Na kuombea mama unayenisikia sahihi, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Haijalishi unapitia changamoto gani, Mungu akuvushe katikati ya hizo changamoto. Haijalishi unapitia kipindi gani, na kuombea Mungu akupe tumaini na ushindi. Mungu akusaidie. Ninaomba kwa ajili ya madaktari watakao kushughulikia. Naomba kwa ajili ya hospitali itakao kushughulikia. Ninaomba kwa ajili ya siku hiyo, naomba kwa ajili ya tarehe hiyo. Mungu akusaidie, Mungu akutetee, akupe ujasiri, akupe nguvu, akupe nguvu kama wanawake wa Kiebrania. Nakataa kila udhaifu, nakataa kila uzito, nakataa kila nguvu ya shetani. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya giza, roho ya kumwaga damu na kukataa, roho za shetani za kula watu, kula watoto, kula viumbe vya kiroho, na kuamuru moto kwa jina la Yesu. Toka wewe roho chafu, hauna mamlaka juu ya mtu huyu, na kuwekea ulinzi wa malaika, wale malaika wa uponyaji, wale malaika wa watoto, wale malaika wa ulinzi, wamlinde mtoto wako, wakulinde pamoja na wewe, usipatwe na mateso yote yale, usipitie changamoto ile yoyote mbaya itakayoweza kuleta matatizo kwako na kwa mtoto aliye ndani ya tumbo lako. Na kuombea ufungulivu kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu hapo hapo unaponisikia. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akuongezee nguvu, Mungu akuongezee ujasiri, Mungu akupe amani. Kila uchungu, kila maudhi na tabia zote ambazo zimeinuka ambazo huzipendi, Mungu akusaidie. Kila adui anayeinuka kwako kukuletea fitina na wivu na uharibifu wa kila namna, ili akuharibie, ili aharibu maisha yako, ashindwe kwa jina la Yesu. Njia zake zikawe giza na utelezi, asikupate kwa chochote. Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu. Mungu akutunze kama vile Yohana alivyokuwa ndani ya tumbo la mama yake, alipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu akajawa na nguvu tangu tumboni. Nami namwombea mtoto wako ajawe na nguvu za Mungu tangu tumboni, ajawe na neema ya Mungu tangu tumboni. Namtenga na tabia mbaya, namtenga na nguvu za giza, namtenga na mitego ya shetani katika jina la Yesu. Mungu akutetee, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu, Mungu akupe utetezi. Pokea nguvu itokao kwa Mungu, pokea wepesi na amani katika jina la Yesu. Ndoto mbaya, vitisho vya kila namna visio upande wako. Mungu akusaidie. Nimekuombea kwa jina la Yesu, amen. Naamini maombi haya yamekuvusha na yamekusaidia. Naitwa Mchungaji Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu atakuhudumia. Erudie maombi haya yatakusaidia. Unatamani msaada zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Na hakika maombi haya yatakuwa dawa kwako. Yarudie rudie, yatakuvusha kutoka hatua.